Hiki ni kikao muhimu sana katika kupokea, kushauri mwenendo kwa ujumla wa masuala ya miundombinu ya barabara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni kikao muhimu kwa sababu ya ni neno dogo wanasema barabara ndio kila kitu. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana. Lakini wakati tunafanya kikao hiki, kila mmoja abebe kichwani mwake kwamba mwaka huu, mwaka 2024, ni mwaka ambao mwenendo wa mvua za El Nino zimesababisha majanga makubwa sana katika miundombinu ya barabara. Zipo zilizoathirika na ambazo hazijawahi kutengenezwa kwa kiwango cha lami, lakini zipo za barabara za lami zilizoathirika, na hii imetokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa wakati tunaendesha kikao hiki, pia ni muhimu tukaendelea kutafakari kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, namna yanavyoweza kutusaidia kuwa na new design za barabara zetu, na hasa pale inapotokea mvua kuwa ni nyingi sana zinazoweza kuathiri mwenendo ama zinazoweza kuathiri ubora wa barabara zetu. Lakini pamoja na hayo yote, tunafanya kikao hiki katika nyakati ambazo tayari kuna hatua kadhaa ambazo zimekwishapigwa ama zimekwishachukuliwa kuhusiana na namna ama ya kutengeneza barabara mpya ama kuuisha barabara ambazo zimekwisha haribika. Tuna miradi kadhaa kwa upande wa TARURA, tuna miradi kadhaa kwa upande wa TANROADS, tuna miradi kadhaa upande wa DMDP ambayo iko pia TARURA, pamoja na miradi mingine mingi ambayo ni ishara kwamba kuna hatua kadhaa ambazo tunaenda nazo katika kutekeleza katika kuboresha zaidi hiyo miundombinu. Lakini pamoja na hiyo, tutakuwa pia na presentation hapa za wadau kadhaa ambao watatusaidia kutupitisha kwa kutuonesha kidogo wapi tupo katika miundombinu ya upande wa TANROADS, ya upande wa TARURA, lakini DART ambao pia ni miongoni mwa agenda kubwa ya kikao hiki. Na niseme tu kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa sasa, pamoja na hizo changamoto zingine zote, bado umeendelea kupokea fedha nyingi sana ambazo zinaendelea kuboresha miundombinu ya barabara. Lakini ni ukweli usiopingika, kuna baadhi ya barabara pia zinahitaji fedha nyingi ili tuweze kuzitengeneza. Mwaka huu kwa upande wa TARURA peke yake, fedha ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya changamoto ya mvua kwa dharura tu ilikuwa ni zaidi ya bilioni 600 ili barabara zetu ziweze kupona. Ni ukweli usiopingika kwamba bilioni 600 au zaidi nje kabisa la bajeti sio jambo rahisi ambalo unaweza kulifanyia kazi. Na hiyo nimezungumza upande wa TARURA na ambao pia wana mtandao mkubwa sana pia wa barabara. Lakini pia kuna TANROADS na wao walikuwa wanahitaji fedha nyingi sana ili angalau tena kuweza kuuisha hiyo miundombinu ambayo ipo. So far wenzetu watakao present hapa, najua shauku pia kubwa ya wabunge na wastahiki mamea ambao pia ni wawakilishi wa madiwani na wawakilishi wa watu ni kusikia hatua tulipo. Tumesikia sana kuhusiana na DMDP, tumesikia sana kuhusiana na masuala kadhaa. So far tupo wapi na tunaanzaje katika masuala mazima ya utekelezaji? Tuendelee pia kutafakari, kuwa na mawazo ya kibunifu. Kwa mfano, jana pia nimesema mahali fulani, leo sisi tuna changamoto kubwa sana ya mambo ya parking. Parking ambazo zipo kwenye hifadhi za barabara za TARURA, parking ambazo zipo kwenye hifadhi za barabara za TANROADS, parking ambazo zinawezekana zipo kwenye hifadhi ya maeneo ya DART na kadhalika na kadhalika. Sasa ubunifu wetu ni upi katika kusaidia Watanzania, katika kusaidia wana Dar es Salaam ili tuweze kuwa na parking nyingi, lakini kwa kushirikiana na private sector ili angalau basi tuweze kuwa na parking nyingi ambazo watu watahusika kulipa, watapamba mji, lakini tutaondokana na uholela na corruption na rushwa ambazo mwisho wa siku zinapelekea Watanzania wenzetu watoe machozi na kuona kama vile mikoa haina watu.
Abihudi Mkumbo, meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam. Ninaomba Kuwasilisha taarifa yangu ya utekelezaji wa kazi za barabara za mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka 23 na 24. Hali kadhalika nitawasilisha na mpango wa bajeti kwa mwaka wa 24 25 pamoja na utekelezaji wake. Naomba nianze na utangulizi nikitaja au nikieleza majukumu yetu ya wakala wa barabara. Majukumu ya wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na matengenezo, ukarabati na usimamizi wa barabara pamoja na madaraja, usimamizi na ulinzi wa hifadhi za barabara, kuendesha maabara ya kupima ubora wa vifaa vya ujenzi kupitia maabara yetu ambayo ni TALAB, udhibiti wa mizigo wa magari kwa kutumia mizani, usimamizi wa usalama wa watumiaji barabara kwa kusimika samani na michoro. Iko sawa. Picha inayoonekana hapo ni mtandao wa barabara kwa mkoa wa Dar es Salaam wenye jumla ya kilomita 619. Kati yake kuna barabara za lami kilomita 442 ambayo ni sawa na asilimia 71.4, pamoja na barabara za changarawe zenye jumla ya kilomita 176.8 ambayo ni asilimia 28. Mtandao huu wa barabara umegawanyika, kuna barabara kuu, kuna barabara za mkoa na barabara za wilaya. Barabara kuu tuna kilomita 119, barabara za mkoa tuna kilomita 268 pamoja na barabara za wilaya ambazo tuna kilomita 42. Barabara hizi kuu za lami kwa asilimia kubwa 90 ni nzuri, wastani kuna asilimia 10 na mbaya hatuna barabara mbaya. Mbaya kwa maana kujieleza kwamba sasa hii barabara haipitiki. Tunazo barabara za mkoa. Barabara za mkoa asilimia 94 ni nzuri ambazo na kilomita 216 na hatuna barabara mbaya, na wastani ni asilimia 6 ambazo kuna jumla ya kilomita 13. Limekuwepo tatizo la wazi, nafikiri sehemu zingine katika swala la usalama mtagundua kwamba kuna traffic signal, taa za barabarani zinazimika wakati mwingine. Tulichokifanya, tunajenga backup system kwa ajili ya sola ya sehemu zote, junction zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na hali kadhalika hata hizi taa za barabarani zinazozimika, tumeunda kikosi, kazi yake ni hiyo ya kupatrol na kugundua. Kwa hiyo tumeunda kikosi kwa maana ya kufanya maintenance.
Kuna barabara ambazo tutakwenda kuzitengeneza kupitia na kupitia hizo nini hilo fungu la dharura. Kwa mfano Kigamboni tunavumilia Ukaoni, tumeiomba kupitia DMDP fungu la dharura, lakini tunavumilia Malimbika, lakini pia tuna Kinondoni, Mikoroshini, Pangaboi, lakini pia tuna Ubungo Ebeneza kwa Bwege, kuna daraja pale linatakiwa kujengwa, kuna Ubungo Mazuru, lakini pia tuna Shunga Shunga, tuna daraja la Biruku, tuna daraja la Mwishe, lakini pia kwa Temeke kuna Mzinga Tasaf, kuna daraja pale limevunjika kabisa, linahitaji kujengwa kwa kuanzia tuweke Mabe Bridge ili watu waweze kupita. Linahitaji zaidi ya bilioni 2.3 ambalo lilikuwa limevunjika.
Leo ni kikao cha kwanza kama unavyosema, ningependa kutoa maoni kidogo machache kwa sababu ajenda kubwa ambayo inazungumzwa hapa ni kupush kwenye ajenda ya barabara na kuhakikisha kwamba tunafika katika malengo ambayo yamepangwa na serikali. Lakini kwa sehemu kubwa kwenye kazi za ukandarasi zinahusisha makontrakta, na makontrakta wako ndani ya serikali.
Wakati kazi zinaandaliwa, zinatangazwa, zinakuwa ziko chini ya serikali. Zikija kwenye utendaji ni sawa sawa na serikali imebeba mzigo kichwani inashusha begani, lakini bado iko chini ya serikali. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa unakuta wakandarasi wanahitaji ushirikiano mkubwa sana ili kuweza kutimiza malengo ya serikali yaweze kutimia, lakini pia malengo ya wakandarasi pia yaweze kutimia, kwa maana ya kuwajenga wakandarasi wa ndani au kuwakuza. Sasa kuna changamoto kubwa ambazo zipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni kikao cha kwanza leo, nikasema kwamba niyaeleze haya ambayo yanaambatana na kushindwa kufanya kazi nyingi au kufeli kufanya kazi nyingi kwa wakandarasi wazawa na kuonekana kwamba wakandarasi wazawa hawawezi. Kiukweli kabisa wakandarasi wazawa wanaweza na wanaweza sana kufanya kazi, na ukiangalia hii miradi mikubwa ambayo wanafanya wakandarasi wa nje, kwa sehemu kubwa wanaofanya hizi kazi ni wazawa wa ndani, wao wanakuwa wachache sana kwenye kufanya hizo kazi. Changamoto ya wakandarasi wa ndani, kipindi cha miaka minne mitano iliyopita wakandarasi wote walisheki na mitaji ilisheki kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unakuta wana uwezo mdogo, lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba kuna sheria inabadilika kufika bilioni 50 itakuwa inafanywa na wakandarasi wa ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu ni kwamba katika kikao hiki cha kwanza na kikao cha pili na kuendelea, tujaribu pia kuwaita wakandarasi katika vikao mbalimbali ili waweze kuzungumza changamoto zao ambazo zinawasumbua katika miradi tunapokuwa kule site. Lakini kwa sehemu kubwa mimi naamini kwamba mjenga nchi ni mwananchi. Sisi wakandarasi wa ndani tunakaa wakati mwingine hata miaka 10, miaka 5 hawajalipwa, lakini hawawezi kudai fidia kwa serikali yao. Wanaipenda serikali na wako tayari na uzalendo ni mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa, ningeomba hilo tuliangalie. Lakini pia kwa sababu ni kikao tumekutana hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa kikao hiki, tungeomba basi angalau wakandarasi hawa wanaofanya miradi mikubwa, basi ile advance payment iongezeke kutoka ile 15% to 20, angalau iongezeke ili waweze kuperform. Miradi mingi inaonekana kwamba haifanyiki vizuri, labda pia kutokana na masharti mengi ambayo yanawapata wakandarasi. Mkandarasi mpaka aingie kufanya kazi, hata kama akipewa advance, karibu 50% ya amount ile anayoipata anakuwa ameiacha kwenye bid bond, performance guarantee, advance payment guarantee, anaiacha 50%. Kwa hiyo hata kama analipwa bilioni 1, ukute milioni 500 yote anaiacha. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ningeomba hili tuliangalie. Wenzetu wa REA kule wamefanikiwa sana, local content inafanya kazi vizuri sana, lakini sisi kwenye kazi za barabara na kazi za majengo bado tunaona kwamba wakandarasi wa nje wanatumika sana kufanya kazi na sisi wa ndani bado tunabaki bila kufanya kazi, na kwa sehemu kubwa hizi pesa wakizipata wanazipeleka nje ya nchi.